Hello, hello Africa, karibu katika makala mapya kabisa ya kipindi hiki cha My Two Cents. My Two Cents, episodi ya kwanza kabisa ambapo inakuletea au itakuwa inakujia kila wiki kuweza kunyambulisha yale yanayotokea katika nchi mbalimbali nje ya Afrika, lakini pia yanahusiana moja kwa moja na bara letu la Afrika, na kukiwa kuna connection kubwa sana kati ya Afrika na yale yanayoendelea sehemu nyinginezo duniani. Mimi ni mwendeshaji wako Mike Mhagama nikikukaribisha moja kwa moja basi katika makala haya ya kwanza kabisa. Kama nilivyosema ni episode ya kwanza, na kipindi au makala haya au podcast hii inaitwa My Two Cents. Tuanze basi wiki hii ambapo tumeshuhudia Rais wa Marekani Donald J. Trump akiwaponda sana akina mama ambao ni wabunge wa bunge la Congress hapa Marekani na kutamka kuwa kama hawaipendi Marekani basi ni vyema wakarudi makwao walikotoka. Tamko hili limewekwa katika wakati mzito sana na wabunge wenzie hasa kutoka katika chama cha mbadala cha Democrats. Sababu kubwa iliyochangia au iliyochangiwa na upinzani huo ni kutokana na Donald J. Trump, rais wa Marekani, kuwa na historia ya ubaguzi na matamshi ya kibaguzi. Kwa sisi wa Afrika, sentensi yake hii inatuhusu. Inatuhusu vipi? Ni kwa sababu kabla au mmoja kati ya wabunge ambao ni wawakilishi wa jimbo la Minnesota anajulikana kama Ilhan Omar mwenye asili ya Somalia ni mmoja kati ya walengwa wa tuhuma hizi za bwana Donald J. Trump. Bibi Omar amekuwa mstari wa mbele kupinga sera za Rais Trump hadharani na kumfanya Rais Trump kumfanya yeye kuwa mmoja kati ya walengwa au wanaowalenga linapokuja swala la uhamiaji hapa nchini Marekani. Ikumbukwe Donald J. Trump pamoja na familia yake waliwahi kushtakiwa huko miaka ya nyuma na serikali kuu hapa Marekani, yani federal government, kwa kubagua katika upangishaji wa nyumba zao za makazi, ambapo watu weusi walikuwa hawaruhusiwi kamwe kupanga kutokana tu na rangi ya ngozi zao. Pia Rais Donald J. Trump aliyeponda au aliyepanda kisiasa kutokana na kuruhusu na kuulizia urais wa rais wa kwanza mweusi hapa Marekani Barack Obama, aliyemtaka aoneshe cheti chake cha kuzaliwa kama kweli amezaliwa Marekani. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani ubaguzi katika familia ya Trump ni kitu ambacho kimekuwa kwa muda mrefu, na ilifikia hatua kama tulivyozungumza kwamba Rais Barack Obama ilibidi aonyeshe cheti chake cha kuzaliwa hadharani kutokana na madai ya Trump kwamba pengine rais huyo hakuzaliwa hapa Marekani na pengine amezaliwa nchini Kenya ambako ni asili ya baba yake. Ubaguzi upo na unaendelea hapa Marekani, na huku Donald J. Trump akiendeleza sera zake mbaya za uhamiaji na za kibaguzi, na hivi karibuni aliwaweka mahabusu watoto pamoja na familia zao na wahamiaji ambao wangependa kuishi hapa nchini Marekani kutoka katika nchi zingine. Na hii ilipata mshtuko mkubwa sana na ilipata msisitizo pia kutokana na vyama vingine kupinga hatua yake hii ya kuweza kudhoofisha wahamiaji kuingia nchini Marekani. Na pia labda tuseme imemjengea wakati mbaya sana, na pengine wapiga kura ambao hawajaamua itakapofika mwaka 2020 wampigie kura nani. Sasa kwa nini sisi tunalizungumza hili? Kama nilivyosema, tunazungumza hili kwa sababu kati ya walengwa ambao wameshutumiwa sana bwana Donald J. Trump ni pamoja na Bibi Ilhan Omar ambaye ni mbunge kutoka jimbo la Minnesota anayewakilisha Waafrika wengi sana. Na pengine ubaguzi huu umetufanya sisi wengine ambao ni wahamiaji hapa, japokuwa tunaishi kihalali, kuweza kujifikiria mara mbili mbili kwamba nini ambacho kinaendelea, na pengine je, sera zake mpya zinazokuja zitagusa hata wale ambao wako hapa kihalali? Basi nikaona bora tudodose hili, na pengine ni wakati mwafaka baada ya kusikiliza makala haya ukaweza kujifikiria, kujitathmini wewe mwenyewe msikilizaji, kama ukiwa Afrika au ukiwa Marekani, ukiwa Ulaya. Kama uko hapa Marekani, je, una mpango gani wa kuweza kukabili hali hii halisi ambayo imejitokeza, japokuwa sheria inakulinda kama mhamiaji halali? Na kwa wale ambao hawako hapa kihalali, basi ni wakati mwafaka kuweza kujitafakari nini cha kufanya ili kuweza au kuhakikisha kwamba hukumbwi na mikasa ya serikali hii mpya ya bwana Donald J. Trump. Lakini kama uko Afrika na una ndugu huku na unajua kabisa labda anaishi kama tunavyosema watoto wa mjini kimazabe mazabe, basi ni wakati wa kuweza kuwashauri na kuweza kuona namna gani wanaweza wakarekebisha zile wanasema status zao za uhamiaji na kadhalika, au pengine ifikie wakati basi waweze kuweka maamuzi ili wasiweze kuaibika zaidi. Na kwa sasa basi hii ni sehemu tu ya kwanza ya My Two Cents.
Podcast, ikiwa ni episodi ya kwanza ambapo tumeweza kudodosa kidogo yanayoendelea hapa Marekani kuhusiana na swala zima la uhamiaji ambalo linatugusa sisi wa Afrika na hali kadhalika Afrika Mashariki. Tupate mapumziko kidogo kabla tujaenda katika sehemu ya pili ya episodi hii ya My Two Cents. Karibu tena basi mpenzi msikilizaji wa makala haya My Two Cents, ikiwa ni episodi ya kwanza katika sehemu hii ya pili. Bila shaka umepata kidogo angalau kunywa maji au kutafuna peremende. Sehemu hii ya pili basi tunazungumzia na kile ambacho kimekuwa gumzo wiki hii, filamu ya Lion King, the movie, the soundtrack, na wasanii wetu Tanzania na Afrika Mashariki, na namna gani basi tumeweza naweza kusema kubaguliwa na filamu hii ambayo imejengea umaarufu mkubwa hivi sasa kwa muda mfupi tangu itolewe. Lion King ni filamu yenye maudhui au mandhari ya kimuziki iliyotengenezwa na wazalishaji maarufu kabisa au mzalishaji maarufu kabisa wa filamu hapa Marekani anaitwa Jon Favreau, na kugharimiwa na kampuni kubwa maarufu ya filamu na muziki na masuala ya burudani hapa Marekani julikanayo kama Walt Disney Pictures. Sinema hii inazungumzia Simba kama character. Mtoto huyu wa ndama wa Simba, Mzee Mufasa, ndiye anayetakiwa kuchukua taji la kuwa mfalme wa sehemu yao ya asili baada ya baba yake Mzee Mufasa kuuawa. Kwa nini basi tunaizungumzia filamu hii hivi leo? Bila shaka gumzo hili limekuwa likitembelea mitandao na sehemu kadhaa kujadiliwa kutokana na kile ambacho kimetokea. Ni kutokana na muziki na wanamuziki waliotumika kunadhifisha filamu hii kubwa duniani. Japokuwa na muziki waliotumika kunadhifisha filamu hii ni Waafrika kadhaa wenye asili pengine ya nje ya Afrika walioshirikishwa kwenye sauti kama Chiwetel Ejiofor, mcheza filamu huyu Florence Kasumba na wengineo. Lakini kwa upande wa muziki mambo kidogo yamekuwa shaghalabaghala au yamekuwa tofauti, hasa kwa sisi ambao pengine tunajua asili au pengine kilichovutia filamu hii kutoka na kupata umaarufu mkubwa. Sasa tuseme tu kitu kimoja kikubwa kwamba toleo hili la wanamuziki au muziki mwaka huu lilimpa jukumu mwanamuziki maarufu wa muziki wa pop duniani Beyonce Knowles kutengeneza album iliyoitwa The Lion King The Gift ambayo imetoka tarehe 19 mwezi huu wa saba. Na labda kukurudisha nyuma kidogo ili kumekuwa na maudhui mbalimbali hasa katika muziki na filamu yenyewe. The Lion King, filamu ambayo imetengenezwa katika maudhui au mandhari ya mbuga maarufu Afrika Mashariki ijulikanayo kama Serengeti iliyoko nchini Tanzania, Afrika Mashariki. Lakini pia ukiangalia filamu hiyo kumetumika mlima Kilimanjaro ambao pia upo Tanzania, Afrika Mashariki. Hali kadhalika lugha iliyotumika rather ni Kiswahili, lugha ambayo inatumika kiufasaha kabisa nchini Tanzania huko Afrika Mashariki. Lakini cha kushangaza, wanamuziki walioshirikishwa katika albamu inayosindikiza filamu hii ni kutoka Nigeria ambako ni Afrika Magharibi. Hali kadhalika actors na actress wengi ambao wako katika filamu hiyo wote pia wanatoka Afrika Magharibi na sio Afrika Mashariki, kama ambavyo maudhui mazima na dhumuni zima la filamu hiyo yameelekezwa huko. Sasa tunajiuliza katika My Two Cents episode hii ya kwanza, kulikoni? But hii imekuwa jambo pengine niseme la kawaida kwa filamu kubwa duniani au matamasha makubwa duniani kutumia rasilimali za Afrika au nchi moja ya Afrika kutengeneza filamu au muziki au kufanya matamasha na kujipatia kipato kikubwa kabisa bila nchi husika au wananchi wasanii wa nchi hizo kutoka Afrika kunufaika na ninaoita wizi unaofanywa na wageni hawa. Sasa kabla ya kwenda mbele kabisa, nitakupa mifano kadhaa, kwani hili si tukio la kwanza kwa wanamuziki au wacheza filamu au watengeneza filamu kufanya mambo yao kwa kutumia mandhari za Kiafrika, lakini sisi wa Afrika hatunufaishwi kitu chochote. Pia tutajadili huko mbele nini ambacho kinaweza kufanyika kwa sisi kujikomboa kutoka katika hali hii. Sasa kama nilivyosema, nikupe mifano kadhaa ya mambo ambayo yamefanyika au yaliwahi kufanyika Afrika bila kutuhusisha sisi wa Afrika, lakini mambo yetu yakawa ndio Chanzo cha wao kujipatia fedha. Ikumbukwe mwaka 1985, wengi wenu ambao mnasikiliza makala haya pengine mlikuwa hamjazaliwa, which is okay. Kulikuwa na tamasha kubwa lililoitwa Live Aid ambao lengo lake kubwa lilikuwa ni kutambulisha hali halisi ya nchi ya Ethiopia ambayo kwa miaka hiyo ilikumbwa na baa la njaa. Lakini onyesho hili kubwa lilijumuisha wanamuziki wengi wa Ulaya na Marekani na kupata pesa nyingi sana, na hakuna hata Mwafrika mmoja aliyeshirikishwa. Na naweza kusema kabisa kwamba Afrika pengine haikunufaika na kitu chochote kutokana na tamasha hili la mwaka 85 Live Aid. Lakini pia tukumbuke miaka mitatu baadaye, mwaka 1988, wakati rais wa zamani wa Afrika Kusini akiwa bado kifungoni, Nelson Mandela, redio moja ya huko Uingereza iliandaa tamasha kubwa la kusherehekea miaka 70 ya rais huyo ya kuzaliwa kwa rais huyo Nelson Mandela, lililofanyika katika uwanja wa ndani wa Wimbledon pale Uingereza, na kwa mara ya kwanza liliweza kusheheni watu wengi sana, lakini hii ilitokana pia na mvuto wa rais huyo ambaye alikuwa akitamba duniani kutokana na sera zake za uvumilivu wakati yuko kifungoni. Tamasha hili lilifanyika katika ukumbi wa ndani wa Wimbledon kama nilivyosema huko Uingereza, na kwa mara nyingine tena tamasha hili lilifana sana. Pesa nyingi zilikusanywa, lakini hakuna Mwafrika hata mmoja aliyeshirikishwa katika tamasha hilo. Wapenzi wasikilizaji wa makala haya, kuna mengi yanachukuliwa poa poa tu kirahisi rahisi, na hii ni mifano michache ambayo inaonyesha kuwa kiasi gani Afrika tunatumiwa bila kunufaika kutokana na kile tunachostahili. Hapa kuna mafunzo mawili ambayo pengine itakuwa vyema tukajadili sisi wenyewe ili kupata suluhisho, mambo haya yasitokee tena Afrika, na kama yakitokea hatua muhimu zichukuliwe kuweza kurekebisha. Tutarejea kujadili basi ni mambo gani ambayo tunaweza tukajikwamua sisi wenyewe ili tunufaike na mambo kama haya ambayo yanatokea Afrika, lakini sisi hatupati mgao wa haki yetu. Shukrani sana kwa kuweza kututegea sikio na kuweza kuwa mvumilivu mpaka kufikia hatua hii hivi sasa, ambapo kama nilivyosema katika makala haya ya My Two Cents podcast, tunazungumza kuhusu mambo ambayo yamejitokeza ya Marekani, Ulaya na kadhalika, ambayo yanahusishwa au yako connected moja kwa moja na Afrika na hasa nchi zetu za Afrika Mashariki. Lakini kama nilivyosema kuhusiana na film ya The Lion King, mengi yamefanywa Afrika na hasa Afrika Mashariki, lakini wasanii wake au wacheza filamu wake hawajanufaika na kitu chochote. Badala yake wamechukuliwa watu kutoka mataifa mengine ya Afrika kufanya features katika album ambayo imeandaliwa na Beyonce Knowles, lakini hali kadhalika mandhari ya movie yenyewe au filamu yenyewe yamefanywa Afrika, lakini sidhani kama kuna wizara yoyote ile ya utalii katika nchi hizi za Afrika imeshirikishwa. Kwa hiyo hapa tunaona moja kwa moja kabisa kwamba rasilimali zetu zimetumiwa, lakini sisi wenyewe hatujanufaika na chochote. Lakini pia tuangalie upande wa pili wa sarafu kuhusiana na hili. Kuna kitu kinaitwa exposure, na hii pengine imekuwa ni sababu kubwa ya wanamuziki wetu, wacheza filamu wetu pengine kutoshirikishwa katika filamu hii kubwa kabisa ambayo inajiingizia mamilioni ya fedha duniani. Sasa mimi nitagusa katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni kwamba tukumbuke katika, na hapa nitagusa zaidi watu wa filamu na baadaye nitadodosa kidogo kuhusu watu wa muziki na kwa nini pengine wamekosa nafasi hii adimu kabisa ya kushirikishwa katika filamu hii kubwa kimuziki na pia kimaudhui katika filamu yenyewe. Tukumbuke kuwa watu wa filamu na muziki, hasa katika kitongoji maarufu kabisa duniani ambacho ndicho kimekuwa maarufu katika utengenezaji wa hizi filamu, kinaitwa Hollywood, huwa mara nyingi wanapenda sana kufanya shughuli zao Afrika na kufanya shootings zao pia barani Afrika. Lakini sisi wa Afrika wenyewe, hasa Afrika Mashariki, lazima tukaze buti, na hii ni kutokana na sisi wenyewe tuwe mstari wa mbele katika kuonyesha kuwa tunaweza. Sasa kuna namna nyingi ya kuweza kujipanga na kusema kwamba tunaweza, na si vibaya sana kuona movie nyingi zikifanywa Afrika, lakini wachache sana Wachache sana wananufaika nazo. Nitakutolea mfano halisi mmoja. Kulikuwa na movie inaitwa The Last King of Scotland, lakini main character wa filamu ile alikuwa ni Marekani mweusi. Je, sisi Afrika Mashariki, Uganda, hatuna mtu ambaye angeweza kucheza kama main character movie ile mpaka kuweza kuingizwa mtu mwingine ambaye ilibidi tu atengeneze accent ya Kiafrika kumportray Idi Amin? Nadhani ingewezekana. Au filamu kama Winnie Mandela iliyochezwa na watu wa nje na sio sisi wenyewe. Mambo haya yanawezekana, lakini je, sisi wasanii, sisi actress, sisi musicians, sisi actors wa Afrika Mashariki tunajipangaje? Tukumbuke katika mambo yote haya, kiongozi wa kuweza kuchagua watu ambao wanaweza kufanya kazi katika movies au music project ni kitu kinaitwa talent agencies. Hawa mara nyingi huwa wanaangalia online watu wa kufanya nao kazi, wanaangalia na kusearch profiles za wasanii na kuona achievements zao, kazi zao za awali, profile zao na kadhalika. Kwa mfano kwa hapa Marekani ukitaka kuajiriwa katika kazi yoyote ile, watu wanaangalia au waajiri hao wanaangalia platform inaitwa LinkedIn. Wakienda huko wanakutana na candidates wa aina mbalimbali wa kuwaajiri, na hapa katika hii platform ya LinkedIn, mtandao mkubwa wa watafuta kazi ambao itakuonyesha wewe kama mtafuta kazi elimu yako, historia na uzoefu wako katika kazi unayoitafuta au taaluma unayoitaka kuifanyia kazi. Na mwisho mtu huyo unaweza kukuta kupitia platform hii anaitwa katika kufanya usahili na baadaye kufikia hatua ya mwisho wa usahili na pia kupata kazi. Kwa nini nasema hivi? Hii inaitwa LinkedIn profile platform ambayo inakufanya wewe ambao unatafuta kazi kupata kazi kirahisi na kuitwa pia katika usaili. Sasa kwa wasanii wetu hasa wa filamu, kuna kitu kinaitwa IMDb, Internet Movie Database. Hichi ni kiungo muhimu sana hasa kwa wasanii wetu hasa wa filamu kuweza kujiunganisha. Ni kama LinkedIn ambapo wanaweza kuweka profile zao na halikadhalika kazi zao za mwanzo ambao wameweza kuzifanya, achievements zao na kadhalika. Hii inafanya hata wale ambao wanataka kufanya movie projects Afrika waweze kuwatafuta huko na kuweza kuwajua huko kabla kuitwa katika usahili na kuweza kupata gigs kama hizi. Lakini ukiangalia katika IMDb platform, Internet Movie Database, utakuta wanamuziki na hapa nasema kwa ujumla, au wacheza filamu wengi ni wa kutoka Nigeria. Profile zao zimesheheni, kazi zao nyingi zimesheheni, profile zao zilizoshiba imesheheni pia kazi zao ambazo wameweza kuzifanya na watu mbalimbali duniani. Lakini ukiangalia au ukikutana na wacheza filamu wa Tanzania au Afrika Mashariki, basi ni mmoja au wawili tu ambao wana profile zao huko. Na tukumbuke kwamba vitu kama hivi au platform kama hizi kuzitumia ni kitu muhimu sana, kwa sababu zinakuunganisha wewe na watu wengi ambao wanaweza kukutafuta kupitia vitu kama hivi ili kuweza kujengea kazi na urahisi wa wewe kutafutwa na kufanya kazi na watu wengine. Kwa hiyo tutumie mitandao kwa nia nzuri kabisa kuweza kujitafutia kazi. Sasa hivi tukisema tutaje wacheza sinema watatu wa Afrika Mashariki, unaweza usiwakose wacheza sinema wawili au watatu wa mwanzo kutoka Tanzania. Lakini ukiangalia katika IMDb au Internet Movie Database huwezi kukuta profile zao. Sasa unategemea utaitwa katika usahili wa movie yoyote? Imekuwa vigumu sana kuweza kupata profile za wanamuziki au ukitafuta profile za wacheza sinema wa Afrika Mashariki katika kitu kama IMDb, Internet Movie Database au hata Wikipedia, kwa sababu wengi wameamua kutumia platform zingine kujitafutia riziki au kutangaza kazi zao, lakini inaonekana kabisa kwamba wanajilimit, wanajiweka katika platform chache ambazo ni kutafuta tu maarufu na pengine kuangalia namna gani wanaweza wakavuna viewers wengi katika kazi zao, lakini IMDb, yani Internet Movie Database au Wikipedia, pia vinaweza kuwa vyanzo vizuri vya sisi kuweza kutangaza kazi zetu kama wasanii, wacheza filamu, wanamuziki na kadhalika na kadhalika, ili kuweza kujipatia gigs kubwa kama hizi. Kwa mimi ninahisi kabisa kwamba ukosefu wa kutumia profile kama hizi vyema umetukosesha dili nzuri na nono kama hii ya The Lion King movie na hali kadhalika album ambayo imetoka hivi karibuni chini ya Beyonce. Ukienda IMDb au Internet Movie Database utakuta profile kubwa kubwa zilizosheheni content za maana kutoka wanamuziki au wacheza filamu wa Nigeria tu, Omotola Jalade, Adewale Akinnuoye Agbaje na wengineo ambao utakuta huko na profile zao ambazo kwa kweli zimejaa information nyingi sana kuhusiana na wao, na ni rahisi wao kupatikana na watu wa Hollywood, zile talent search agencies, na kufanya nao kazi kirahisi kwa sababu tayari information zao au habari zao zimejisheheni huko. Lakini katika utafutaji wangu wa haraka haraka sijaona profile yoyote ya actor au actress wa Tanzania kwenye IMDb iliyosheheni content za kumfanya mtu afanye mawasiliano nao na kualika katika kufanya nao kazi. Kwa hiyo mambo kama haya yanaweza kaonekana kwamba ni madogo kabisa, lakini tutumie platform kama hizi kuweza kujitangaza zaidi sisi individually kama wasanii na kupata miradi mikubwa ambayo inaweza ikatujengea kipato na kuingiza vile vile pato la taifa. Lakini tukirudi upande wa pili wa sarafu, nadhani wakati mwingine pia wizara zetu zinazohusika, kwa mfano kama Wizara ya Utalii na Utamaduni, ziwe involved, wakiona kwamba rasilimali zetu kama hizi zinatumiwa na watu wa nje, waweze kuhoji na kuona namna gani nchi yetu itanufaika, na sio tu kupotezea na kusema bora liende kwa sababu tumetumika basi itatuletea watalii. Tuweze kujua namna gani tunaweza kumeasure au kupima watalii hao watanufaika vipi, au Tanzania itanufaika vipi na hao watalii, na Tanzania pia inanufaika vipi, au nchi za Afrika Mashariki zinanufaika vipi na kutumika kwa rasilimali zake katika movie kubwa kama hizi au project kubwa kama hizi za muziki duniani. Kwa hiyo hii ni sehemu moja tu ya kuweza kubadili mtazamo wetu kama wasanii, wadau na wacheza sinema wa Afrika Mashariki. Lakini kama nilivyosema, upande wa pili pia wizara zetu zinazohusika ni lazima ziwe katika wakati wa kuhoji mambo, kufanya research na kujua nini kimetumika wapi, ili kufanya Tanzania inufaike na rasilimali zake na hali kadhalika tuweze kuingiza au kuongeza pato la taifa. Basi kwa hayo machache wiki hii, ningependa kukushukuru mpenzi mtazamaji au msikilizaji kwa kuweza kuwa nasi mpaka mwisho, na bila shaka utajiunga nasi wiki ijayo ambapo tutajadili mambo mengine yote ambayo yaliyojitokeza wiki hiyo ambayo yanahusiana moja kwa moja na Afrika, japokuwa inaweza kama imetokea Ulaya au Marekani. Mimi ni msimulizi wako au mwendesha makala wako Mike Mhagama katika episodi hii ya kwanza kabisa ya podcast yetu iitwayo My Two Cents, ambayo hii ni toleo lake la kwanza. Nimshukuru basi kabisa kwa dhati Skywalker Fred Bundala kwa kuweza kunishirikisha na kuweza kunishawishi kufanya podcast kama hizi ili kujenga mtazamo chanya katika sanaa na mambo mengine mbalimbali yanayojitokeza, hasa siasa na kadhalika. Lakini kumbuka tutakuwa tunazungumza mambo mengi yanayojitokeza Ulaya, Marekani, Asia na nchi zingine, lakini yenye uhusiano moja kwa moja na Afrika. Asanteni sana, tujadili yale ambayo yamejitokeza wiki hii ili tuweze kujua namna gani tunaweza kuboresha podcast hii. Mpaka wakati mwingine, alamsik.